Baada ya kujulikana kwamba kuna bifu zito baina ya Diamond Platnumz na WCB Wasafi kwa ujumla na Clouds Media Group, mambo yanaanza kufichuka mshikaji wangu. Yeah, ikiwa ni baada ya gumzo zito kuzuka leo kwenye mtandao wa Instagram baada ya kujulikana kwamba kile kilichokuwa kikidhaniwa kwamba Diamond Karanga ni mradi wa Diamond Platnumz, yeye ndo anasimamia kwenye kila kitu kwenye brandi hiyo. So siri imefichuka leo, kumbe mkurugenzi wa Clouds Media Group Bwana Joseph Kusaga ndiye mtu ambaye anatajwa kuwa nyuma ya mradi huo. So leo kupitia mtandao wa Instagram, Kwisa Mzee Mkavu kutoka kipindi cha Shilawadu cha Clouds TV ameposti video ambayo imezua utata kinoma kwenye mtandao huo. Video hiyo ilikuwa ikimuonyesha mzungu mmoja hivi ambaye alikuwa ametembelea ofisi za Clouds Media Group zilizopo Mikocheni, Dar es Salaam mchana wa leo. Kwisa Mzee Mkavu ameposti video hiyo na kuambatanisha na caption inayosomeka kwamba ziara ya mwekezaji Mr. Radima Clouds Media Mikocheni. Mr. Radima ni mmiliki wa kiwanda kinachozalisha Diamond Karanga na Clouds kupitia mkurugenzi wake ni washirika katika mradi wa Diamond Karanga, mradi ambao msanii Diamond Platnumz ni balozi wake. Hongera sana mzee baba, mimi na bondia kikono Soudy Brown tuko nyuma kuiga mfano wako katika uwekezaji, akawatag Shilawadu pale. So posti hiyo ya Kwisa Mzee Mkavu imezua gumzo kinoma na kuwasanua wengi ambao hawakuwa wanafahamu chochote kuhusiana na mchongo huo. Naamini watu wengi mtaani hawakuwa wanafahamu kwamba Diamond Karanga kuna mkono wa Joseph Kusaga pale. So Kwisa Mzee Mkavu ameweza kutusanua leo kwamba Diamond Platnumz kumbe sio mmiliki wa Diamond Karanga, bali yeye ni balozi tu kama ilivyo kwa Belaya and stuff like that. So mambo ni moto kwenye mitandao ya kijamii, na taarifa zingine tu ambazo nimezipata chini ya carpet ambazo sio rasmi zinadai kwamba hata Chibu Perfume sio bidhaa ya Diamond Platnumz, bali mke wa bwana Joseph Kusaga ndio anahusika kwenye hilo. So hizo sio rasmi, usitilie sana maanani mshikaji wangu, nimekusanua tu, nimekupa umbea. Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza subscribe ili niendelee kukusanua mastori yote makali ambayo nakutana nayo. Chao.